Usiogope mdogo wangu Sasha, njoo tukae tupige stori, nimekumisi sana, ni muda mrefu hatujaongea. Usiogope mdogo wangu kipenzi.
Hii inawezekanaje?
Hey, Sasha. Vipi, mbona hujatulia vipi?
Bora ulivyokuja mwanasheria.
Eh?
Simu yako imenichanganya, imeniharibia siku.
Kwa nini tena? Mbona sikuelewi? Tukae kwanza ili unijisikie vizuri. Nini kimetokea?
Mwanasheria, kivipi unaniambia hii nyumba hainihusu?
Mdogo wangu, tulie kwanza nikuhadisie. Maana unaonekana kama una hasira. Kwa hiyo ukiwa hivi hatuwezi kuongea vizuri. Punguza hasira ili nikuelezee jinsi ilivyokuwa mpaka hapa leo unaona mambo hayaeleweki. Sawa?
Sawa.
Mdogo wangu Sasha, miezi kama miwili nyuma iliyopita, dada yako aliniita hapa hapa, ilikuwa mida ya mchana, na akanieleza kwamba
Mwanasheria, mimi ndo kama hivyo nimekuita, nina jambo langu. Umeona? Nimekuita kuhusiana na zile mali tulizoachiwa na baba yetu. Kama unavyojua mimi ndo niliandikishwa kwenye hizo mali. Kwa hiyo mimi nimeona katika zile nilizoandikishwa zote, kuna nyumba moja ipo nje ya mji. Nataka nimkabidhi huyu mdogo wangu. Umeona? Sasa hivi hujamkuta kwa sababu nimekuita akiwa hayupo na kwa makusudi. Sitaki aelewe chochote kinachoendelea. Umeona? Kwa hiyo hii ni baina yangu mimi na wewe tu. Sawa? Kwa hiyo kuna nyumba moja ipo nje ya mji, babangu alikuwa anaipenda sana, nataka nimkabidhi yeye. Lakini kwa upande wangu mimi zote zilizobaki nataka zigaiwe kwa watoto yatima. Umeona? Mimi sihitaji chochote kwa sababu mali za urithi pia zina mambo mengi sana. Umeona? Kwa hiyo mimi nitadili na vitu vyangu ambavyo nimevitengeneza mwenyewe, sitaki mali za baba. Kwa hiyo hiyo nyumba iliyokuwepo nje ya mji moja ndio nitamkabidhi yeye Sasha. Hizo zingine zote ndio kama nilivyokuambia tutagaia kwa watoto yatima. Kwa hiyo mimi ndio nilichokuitia hicho, mwanasheria. Sijajua kwa upande wako unalionaje hilo swala.
ni vizuri, wazo zuri ulilolisema nimesikia, ila sasa kwa upande mwingine huoni kama muda wako hatalichukulia kama vile unavyolichukulia wewe, atahisi kama umemtenga kwa sababu zile mali ndio umeachiwa na baba yenu, lakini sasa wewe umempa tu nyumba moja, alafu mali zingine zipelekwe kwa watoto yatima. Huoni kama italeta mkanganyiko fulani hivi akija kugundua?
Sasa kwenye hilo mwanasheria, mimi naona hakuna tatizo kwa sababu mali zote niliandikishwa mimi na mimi sijabaki na mali hata moja. Kama unavyojua, kama nilivyokuambia kwamba zote tuwagaie watoto yatima, nisibaki hata na kimoja. Yeye ninampenda sana mdogo wangu na sitaki apate shida, ndio maana nikampa ile nyumba ambayo alikuwa anaipenda baba yetu. Umeona? Kwa hiyo sidhani kama yeye kwa akili zake timamu iko kitu kikamuumiza kichwa, kwa sababu mimi sijabaki hata na kitu kimoja. Kwa mapenzi yangu tu. Pia ningeweza hiyo nyumba kwamba jumlisha kwenye hizo zote tugae kwa watoto yatima, lakini nimeona sitaki ateseke. Hata utafutaji wake bado mimi najitafuta. Umeona, na yani naendelea bado kujitafuta na nimeshajitafuta. Yeye bado mdogo. Kwa hiyo nimemwachia hiyo nyumba. Japokuwa najua hawezi kwenda kuishi kule, sio mtu wa kijijini, hapendi mambo hayo ya kuishi huko. Lakini itamsaidia kwenye maisha yake. Kwa hiyo mimi naona hakuna shida kwenye hilo.
Sawa, kwa hiyo kila kitu niandike kama ulivyoniambia.
Kila kitu andaa na mimi mwenyewe utaniletea nizipitie. Kwa kila kitu nilichokisema ndo ambacho unatakiwa ukifanye. Hakuna kingine ambacho cha kuongezea. Kama nilivyokuambia, nyumba iliyokuwepo nje ya mji ndio ya Sasha, vitu vingine vyote mimi sina shida navyo.
Sawa, mimi nitaandaa kila kitu kama ulivyoniambia. Nitaandaa dokumenti zangu, zingine nitakuletea, zingine nitabaki nazo mimi. Na kama kutakuwa kuna mabadiliko mengine yoyote ambayo unataka kubadilisha, usisite kunijulisha. Mimi nipo kwa ajili yenu. Nimetumika vizuri sana kwa marehemu baba yenu. Kwa hiyo hata nyinyi pia mimi msisite kuniambia chochote kitakachotokea.
Basi sijali mwanasheria. Mimi asante sana kwa muda wako.
Haya, sawa. Haya, ngoja mimi niwaache niwakimbie niende kwenye majukumu mengine.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Haya.
Mungu wangu. Kumbe sihusiki na chochote.
Ndiyo Sasha, huhusiki na kitu chochote. Yaani ni mapenzi tu ya dada yako ambayo amefanya uhusike kidogo kwenye hizi mali.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Nini nilimuua dada yangu?
Sasha, unaongea nini?
Eh? Hakuna kitu mwanasheria.
Basi sawa, mimi nikutakie kazi njema na majukumu mema hapa nyumbani. Sawa mdogo wangu.
Ah, asante.
Haya.
Siyathandana Ayibazamile uzajua Bahluleka.